Hapa ni kata ya Mbezi Juu. Nilianza ziara ya shina kwa shina, mtaa kwa mtaa, mabalozi kwa mabalozi kwenye jimbo lote la Kawe, na nimekwenda kata zote, matawi yote, mitaa yote. Nikagundua kwamba wananchi wengi hawana NIDA, kitambulisho cha taifa, na hawana NIDA kwa sababu hawajapata vyeti vya kuzaliwa. Kwa hiyo nikaamua kufanya utaratibu kwamba nikazungumza na taasisi yetu ya kiserikali, watu wa RITA, kwamba tufanye ziara kwenda kata kwa kata ili kuwasaidia wananchi wapate vyeti vya kuzaliwa na vyeti vya kuzaliwa viwasaidie kupata kitambulisho cha NIDA. Na tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na taasisi yetu ya msajili wa vifo na vizazi RITA. Tumeanza ziara leo ya kwenda kata kwa kata kuwapa wananchi vyeti vya kuzaliwa. Leo hapa tuko kata ya Mbezi Juu, eneo la uwanja wa Ndumbwi. Kitakachofanyika hapa leo, mtu anakuja na dokumenti zake zote hapa. Tumeweka mahema, maelfu anakuja na dokumenti zao zote. Hapa hapa unaandikishwa, hapa hapa unatoa dokumenti zako, na hapa hapa kwenye uwanja huu unatoka na cheti cha kuzaliwa. Niwashukuru sana RITA kwa kweli. Nimshukuru mkurugenzi mkuu wa RITA. Nimshukuru mkurugenzi mkuu wa RITA pamoja na wasaidizi wake. Wamefanya bidii. Wameweka hema lao hapo kwa nyuma hapo. Ukifika tu pale wameweka na mfumo kabisa, wana kompyuta zao, vyeti vinapatikana kwenye uwanja huu. Hii ni jambo zuri kwa ajili ya kuwarahisishia wananchi ili kusogeza huduma karibu na wananchi. Na hii ndiyo mambo ambayo Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, amewaelekeza wasaidizi wake kusogeza huduma karibu na wananchi. Badala ya cheti cha kuzaliwa kuchukua mwezi mmoja, miezi miwili, wiki tatu, wiki nne, leo hapa kata ya Mbezi wananchi wanafika hapa na anaondoka na cheti cha kuzaliwa. Tutakwenda kata kwa kata. Baada ya kata ya Mbezi Juu, tutakwenda kata ya Bunju, tutakwenda kata ya Wazo, tutakwenda kata ya Kawe, Msasani, Mikocheni, Mabwepande, Bunju, kata zote 10 za jimbo la Kawe, ili wananchi wapate vyeti vya kuzaliwa na vyeti vya kuzaliwa viwasaidie kupata NIDA. Nimemobilize hapa pamoja na wenyeviti wetu wa serikali za mitaa pamoja na diwani wetu wa kata ya Mbezi Juu Ana Lukindo pamoja na viongozi walio chini yetu wote. Tumemobilize kwa pamoja, tumeweka mahema. Wananchi wengi hao unaowaona wamejiandikisha karibu kila kata. Unakuta mtaa mmoja, kwa mfano mtaa wa Mbezi Mtoni, ni watu zaidi ya 4,000. Kwa mitaa yote ni maelfu ya watu ambao walikuwa wamekwama kupata vyeti vya kuzaliwa, lakini leo wamepata vyeti vya kuzaliwa. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia taasisi ya RITA kwamba watu leo wamefanikiwa. Kazi iendelee na Mama Samia oye. Asanteni sana wananchi, muendelee kuja, na wale ambao hamjapata tangazo hili, vyeti vya kuzaliwa vinapatikana papo kwa papo, ili mradi uwe na dokumenti zote ambazo mfumo unazikubali. Asanteni sana. Mimi ni mbunge wa jimbo la Kawe, Dr. Askofu Gwajima, jasusi la mbinguni. Asanteni sana.
British School inakutangazia nafasi za masomo ya kozi ya ualimu wa chekechea na daycare kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Mafunzo ni mwaka mmoja tu. British School inakupa uhakika wa ajira baada ya kuhitimu, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kujiajiri wale wote wenye nia ya kujiajiri. Masomo yataanza Septemba 2024. Sifa za mwombaji: awe na walau ufaulu wa alama D4 katika matokeo ya kidato cha 4. British School pia imeanza kuandikisha wanafunzi wa pre-form 1. Masomo yataanza mwezi Septemba 2024. Kozi ya Kiingereza itatolewa bure. Pia kozi ya kompyuta na Kiingereza inatolewa kwa watu wote. British School ipo Dar es Salaam, Mwenge. Wanatazamana na kanisa la KKKT Mwenge. Wapigie 0655 400 420 au 0755 400 400.